Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali baada tu ya Zari the Boss Lady kumposti msanii Alikiba, na baada tu ya kumposti kupitia Insta story yake, basi aliandika maneno ya caption ambayo yameleta utata mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady ni mzazi mwenzie ni msanii Diamond Platnumz, ambapo msanii Diamond ana ugomvi mkubwa sana na msanii Alikiba. Sasa imeweza kutushangaza na kujiuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady aliposti picha ya msanii Alikiba na kuandika hiyo caption ambayo imeendelea kuleta utata mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Na hiyo picha ambayo Zari aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na kuandika King of Music, alafu akaeka makopa kopa ya love, na mashabiki wengi sana walionekana kucomment sana kwenye hiyo picha, na wengine wakiwa wanamsema vibaya mwanamama Zari the Boss Lady na kudai kuwa huenda Zari anampenda msanii Alikiba. Na kuna moja ya shabiki ambaye alicomment comment ambayo ilimgusa sana mwanamama Zari the Boss Lady na mpaka ikapelekea akamjibu hiyo comment na kututhibitishia wazi kuwa huenda mwanamama Zari ana hisia za kimapenzi kwa msanii wetu Alikiba. Sasa hiyo comment ilikuwa inasema hivi: muache Kiba wetu, unapenda sana vijana wetu wa Kitanzania, kama unamtaka si useme. Hiyo ni comment ambayo huyo shabiki aliiposti baada tu ya mwanamama Zari kuposti picha ya Alikiba na kuandika King of Music na kuweka kopa kopa, na huyo shabiki aliweka kama comment, lakini pia hiyo comment imeweza kumgusa sana mwanamama Zari the Boss Lady na kuamua kumjibu kwa hasira huyo shabiki na kumwambia kuwa ndiyo nampenda, kwani wewe unasemaje? Au huyo ni baba yako mzazi? Sasa baada ya hiyo comment, basi imeleta maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujiuliza labda huenda Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anampenda msanii Alikiba. Lakini tunachokifahamu, mwanamama Zari alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz na wakadumu kwa muda mrefu sana na kufanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa itawezekana vipi Zari siku ya leo akawa na msanii Alikiba, mtu ambaye ana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz? Sasa hilo limekuwa swala kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuleta gumzo kubwa sana, kwani Zari sio mtu ambaye anafuatilia sana wasanii wa Kitanzania, na ukiona Zari anamfuatilia msanii wa Kitanzania basi kuna jambo ambalo linaendelea kati yao au kuna namna ambavyo ni marafiki wa karibu sana. Sasa tumejiuliza kwa msanii wetu Alikiba, labda kuna urafiki au kuna jambo lingine linaendelea tofauti kati ya Zari pamoja na msanii Alikiba. Kwa sasa hivi tunachokifahamu, msanii Alikiba ni mtu ambaye yupo single baada tu ya kuachana na mke wake ambaye ni Amina. Basi hajawahi kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wa aina yeyote. Lakini pia Zari the Boss Lady hivi sakata lake juzi kati, mume wake ambaye ni Shakib, hatuwezi kusema ni mume kwa sababu hawajaoana, tunaweza kusema ni mpenzi wake Shakib, alidai kuwa anahitaji kuondoka na kuachana kabisa na mwanamama Zari the Boss Lady, ambapo sababu kubwa ilikuwa ni msanii Diamond Platnumz. Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana tabia ya kwenda kwa Zari bila kumpa taarifa mume au mpenzi wa msanii mwanamama Zari the Boss Lady. Hicho ni kitu ambacho kimeendelea kumkwaza sana mwanaume ambaye anaishi na Zari, kwa sababu Diamond Anamuonesha kutomuheshimu na kuamua kufika nyumbani kwake bila kumpa taarifa. Lakini tunachokifahamu ile nyumba ni ya Zari na vitu vyote ambavyo ni umiliki, basi umiliki upo kwa Zari the Boss Lady. Yule kijana Shakib ni kama tu kibenteni kwa Zari, hana kitu chochote, na magari ambayo anayatumia basi ni ya mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini baada ya sakata hilo kurindima kwa muda mrefu, Shakibu uzalendo ulimshinda na kuamua kuondoka nyumbani kwa Zari, na mpaka sasa hivi tunavyoongea basi Zari ni kama vile yupo single. Sasa baada tu ya kumposti msanii Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wengi wametafsiri swala hilo, labda huenda Zari the Boss Lady pamoja na msanii Alikiba kuna namna ambavyo wanatengeneza ukaribu fulani, na ukiangalia wote wapo single, Alikiba pamoja na Zari, huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati yao wawili. Si bure bure tu mwanamama Zari amposti msanii Alikiba kwenye akaunti yake. Mpaka sasa hivi hatujajua ni sababu ipi ambayo imepelekea Zari akamposti Alikiba kwenye akaunti yake ya Instagram. Labda msanii Alikiba kuna wimbo anatamani kutoa na amemuomba labda Zari awe moja kati ya video vixen, kwani hizo ni triki ambazo tumeshashuhudia wasanii wengi sana wa hapa Tanzania wanazitumia kufanya miziki yao, kwa sababu hapo nyuma pia tulishawahi kumuona msanii Alikiba alimtumia mwanadada Hamisa Mobetto kama video vixen wake katika ngoma yake ya Mediocre, na ngoma hiyo ikafanya vizuri sana. Sasa hatujajua kwa Zari kuna jambo gani ambalo linakwenda kutokea. Labda huenda Alikiba kuna ngoma ambayo amemshirikisha Zari kama video vixen, mpaka sasa hivi bado hatujafahamu. Basi maswali lakini yameendelea kuwa ni mengi sana, na mashabiki wengi wametamani kujua Zari pamoja na Alikiba wana kitu gani ambacho bado wanakificha nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawajaweza kukifahamu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, am out. Ciao.